Ndogo huko. Hali mbaya.
Hi? Wewe babu, mbona umejaza rafiki yangu?
Albavumilia tu, hali yangu ilikuwa mbaya sela wangu.
Sasa ndio umechafua, hakuna hata sehemu ya kukanyaga rafiki yangu.
Arbabu, mimi leo nimekula vitu vingi. Nimekula kande, urojo, ndondo. Mwisho nkalala kasusi, ndo hali kama hii imenitibua tumbo. Arbabu, vumilia tu hali hiyo, wewe nenda jikaze tu.
Kwani mvuka maji una nini lakini? Ina maana unashindwa kulenga shimo la choo? Mbona tundu la mdomo wako ulisahau? Nzi wa kijani wewe. Yaani unapenda uchafu kama funza na mzigo wako unavyotoa harufu kama mzoga wa panya vile. Mimi sio bure, nahisi uko tumboni utakuwa umeoza. Maana mwanaume mchafu kama gari la taka, unanuka kama choo cha stesheni, wala upendezi ndugu yangu. Kijana mzima anakuwa mchafu kama vile dampo la site, na humu ndani kwangu baba utaama. Maana haiwezekani kila siku wewe ndo unakula vizuri. Mie mwenye nyumba nikipika tembele, wewe unapika biriani. Hizo si ndo kusudi za kumdharau mwenye nyumba hizo? Mwangalie kazi kula ovyo mpaka unachafulia choo. Na ile tabia yako kukojoa kwenye kopo usiku ukome. Na kuanzia leo kwenda chooni kutwa mara hii moja tena asubuhi. Nikuone unaenda tena baba utalipia. Usinitolee mimacho kama vile fundi cherehani anatunga uzi. Nyeo, miguu imepinda kama penati ya Samoa.
Kajaza.
Sura imekushuka kama paka kwenye mawazo.
Kachafua kweli.
Wewe! Hey! Huku bibi!
Mume wangu.
Sioni kwenye mimi nishaga hivi.
Gairi hivyo hivyo.